Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Kwa hivyo utaona kwamba tarika sufia ni kitu kinaandaa Muislamu akawa anaweza akakaa na mwenzie asipate na tabu, pamoja na kuwa kuna kasoro fulani ambapo huyu ana imani hii na huyu ana imani hii, lakini ile imani ya huyu haimuumizi huyu. Nyote mnakaa mnasikia undugu na heshima zenu. Hapo hapo wapo wote Wakadiria, Washadhilia, Waalawia wako, lakini unaonaje? Raha tupu. Naam.
Turudi katika upande wa Uislamu. Tanzania tunaona Waislamu baadhi wao wakipinga sana mambo kama haya, shughuli mbalimbali, vikao kama hivyo, wakipinga sofa ambayo imefanyika majira ya saa alasiri, wanavipinga sana. Je, vipi kwa upande wa Uganda hili jambo liko vipi?
Unajua tarika ni ile ile. Ukienda Uganda unapogusia tarika sufia unakusudia kipengele cha Waislamu wenye adabu, wenye heshima na kuheshimiana popote unapokwenda. Uganda ni hivyo hivyo, lakini pamoja na hayo hawakosi wenye kupinga. Kama Sheikh mmoja ametoa wadhi akakwambia kwamba wengi wanategemea vitegemea ambapo havifai, wakakosa adabu, wakakosa heshima kulingana na alisomea wapi. Na wengine labda ameenda miaka mmoja miwili mitatu akatoka. Sheikh amekwambia kuna wengine wanasoma miaka 10 15. Lakini kitu cha muhimu, tuna mashehe wengine wanaanza kutumia elimu yao bila kupewa ijaza. Leo umeona hapa Shehe Umari amepewa ijaza, ameruhusiwa kuanza kutumia elimu aliyofundishwa na shehe wake. Ni kama sisi tunapoenda chuo kikuu unapewa degree, diploma, kuruhusiwa kutumia ile elimu yako.
Wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Wito wangu, jamani, jamani Waislamu wanaoniona, dini ya Kiislamu hajabuniwa kwa msingi wa umwagaji damu, kupigana na utovu wa nidhamu. Dini ya Kiislamu msingi wake ni amani na usalama na kupendana. Hapo hapo tunapata maendeleo na kuwa ni jamii la imani na amani. Kwa hivyo nyote ukipata na matatizo na mwenzio, sogea karibu na yeye, mwambie kwamba umenikosea hapa, ili mkae muweze kutatua hilo jambo lenu kwa amani. Mchukue mfano wa mtume wetu, alipo jamaa alitoka nje akaacha choo akaja kukojoa msikitini. Mtume alitatua tatizo hilo vipi? Ule upole, usalama na uvumilivu na subra, hiyo ndio msingi wa Uislamu. Mvumilie, tuwe watu wa amani na wa salama. Hiyo tu ndio.
Nakushukuru sana.
Hassan, na mimi nakushukuru kwa kunialika. Karibu Uganda. Asante.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Sheikh Jalaluddin kutoka kule Uganda.